Na ni jambo muhimu kwa sababu timu kama ikianza vibaya watu wanakuwa na pressure, lakini jana tulikuwa na kikao na vijana, tulichowaomba tunalichoomba wao ni kwamba timu inapopoteza inatakiwa wanachama na wapenzi tu wa moja, lakini timu ikianza kupoteza mechi moja mkaanza majungu, mkaanza hiyo kasababisha nini, watu wanatawanyika. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tuendelee kuwa pamoja, tusikipoteze na kuanza kulaumiana. Kwa hiyo jana tulikuwa kambini, tumeongea na wachezaji na tumewaeleza umuhimu wa mechi ya leo, na waliahidi kwamba ile ni sehemu ya mchezo na wenyewe hawapendi kufungwa. Kwa hiyo ni jambo jema na watu waendelee kuwa kitu kimoja. Mimi nasema timu yetu inaendelea kuimarika kwa sababu leo kwa kweli tumecheza mpira, pasi zimekuwa nyingi, mtiririko wa mpira ulikuwepo, bado tuna eneo lile la mwisho tu la umaliziaji. Kama wale washambuliaji wetu wakirekebisha hilo, na imani tunaanza kurudi kwenye mfumo. Kwa hiyo nina imani kwamba timu itaendelea kufanya kazi, na hizi wiki mbili za mapumziko tutatafuta mechi mbili za kawaida ili mwalimu aendelee kukinua kikosi.
Kwa kweli matokeo tumeyapokea vizuri sana kutokana na ile hali ya pressure ambayo wachezaji wamekuwa nayo, lakini pia benchi la ufundi wamekuwa nayo na uongozi pia, kwa sababu kila shabiki wa Yanga anataka ushindi. Kwa hiyo tulijikuta tupo katika pressure kubwa sana, na tunasema ushindi huu angalau umeshusha ile pressure kidogo ya mashabiki, na tunajitahidi kuendelea kuzungumza na wachezaji. Jana tulikuwa tunazungumza nao washushe pressure, wacheze kwa kutulia. Kwa hiyo naamini kidogo leo wametulia, na huu ushindi pia hata wao utajengea confidence ya kujiamini zaidi katika mechi inayokuja.
Naam, unasikia mashabiki wanamshangilia refari. Wewe unazungumziaje katika mchezo wa leo?
Refa amewabeba sana Coastal Union. Kama Coast wanamshangilia refa basi watakuwa wamekosea, kwa sababu inaonekana ndo yeye amefanya kazi kubwa sana kuwabeba Coastal Union. Unaona faulo nyingi alikuwa anawapatia. Sasa wao wameona wanashangilia kwa sababu hapa mdhamini wetu GSM alikuwa ameahidi kuwapa pesa wachezaji na wakipata ushindi. Baada ya ushindi ametoa hizo pesa amezikabidhi kwa mwenyekiti na kwa mhamasishaji, zinakwenda kule chini. Kwa hiyo mhamasishaji ameonyesha zile pesa kwamba tumekabidhiwa. Ndio maana wanashangilia refa, refa hawajui nini kinachoendelea. Zaidi ya kusema kwamba wanadhani kwamba refa ndo anakwenda kuhongwa hizo pesa au ndo aliahidiwa hizo pesa. Pesa zile ziahidiwa kwa wachezaji kwa ajili ya motisha. Tulikuwa na kikao na wachezaji jana kwa ajili ya kutia morali kidogo, na wakaahidiwa na mdhamini wetu GSM kwamba katika kila mechi tukipata pointi 3 yeye anazinunua hizo pointi 3 kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo ahadi ile leo tumepata pointi 3. Hapa yuko mwenyekiti na mdhamini mkuu na kapteni. Bila shaka lile zoezi linakwenda kukamilika, na tunakokwenda ni kwamba kila tutakapokuwa tunashinda wachezaji wanaoga noti kama hii. Karibu mwenyekiti.
Asante. Habari za jioni. Yani kama ambavyo mkuu wetu wa idara ya habari amesema ni kwamba tumejaribu kutafuta kila njia ya kurudisha morali kwa wachezaji. Unajua baada ya kushapoteza na kelele za washabiki na wapenzi walikuwa wanaanza kukata tamaa. Lakini jana tuliongea nao, tuko jirani nao kwamba msikate tamaa, ni sehemu ya mchezo, na tukawaambia bwana, sasa hivi licha ya haya ambayo tunawatimizia, basi kila pointi tatu mdhamini GSM anasema atawaona. Kwa hiyo ataona kwa kiasi gani? Basi nimemkaribisha Injinia Saidi hapa aeleze, alafu zoezi likamilike. Asante.
Nakushukuru mwenyekiti. Habari za jioni. Sisi kama GSM ni sehemu ya familia ya Yanga, na matokeo yoyote yakiwa mazuri ni sehemu ya furaha, na yakiwa mabaya pia ni sehemu ya masikitiko. Ni sehemu ya Yanga kama ninavyosema, na tumekuja hapa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Na matokeo ya mechi mbili za kwanza, nafikiri washabiki wa Yanga na wapenzi hawajafurahishwa, lakini tukasema hapana, zaidi ya ile obligation tuliokuwa nayo kama wadhamini, lakini kuna ziada ambayo tunatakiwa tuifanye. Na leo point 3 za kwanza tumeziahidi kwa shilingi milioni 10. Na nikiwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi milioni 10 kwa captain, na kuanzia hapo utaratibu wa kununua point 3 utakuwa unaendelea. Itategemeana na uzito tu wa mechi.